Okay, tunaendelea tena na subtopic nyingine katika hii topic ya finance ambayo ni topic namba 1 kabisa ambayo ni introduction to finance. Na hapa leo tunatizama hizi roles of financial manager. Tunaenda kuangalia kazi ambazo anazifanya huyu financial manager. Baada ya kutizama zile finance function, leo tunakuja kuangalia roles of financial manager. Nikukumbushe kama tu wewe ni mgeni katika hii channel, ni vizuri ukasubscribe hapo chini ili uweze kupata video zote ambazo tunakuwa tunazitoa hapa katika hii channel. Lakini pia kama una maoni yoyote ama una swali, unaweza kucomment hapo chini ukauliza swali lako na utajibiwa mapema kabisa. Okay, tunaenda kuanza hizi roles za financial manager. Kwanza tumjue financial manager ni nani. Anaanza kwa kusema financial manager is a person who is responsible to carry out the finance function, kwamba huyu financial manager yeye ni mtu ambaye ana majukumu ama yuko responsible kufanya yale maamuzi ambayo tuliyasoma kule finance function, ambayo tulisema kuna liquidity function ama liquidity decision, lakini pia tukatizama kuna financing decision, kuna dividend decision, tukaona pia kuna investment decision. Kwa hiyo yule mtu ambaye yuko responsible kwa ajili ya kuyafanya zile decision zote kuzitimiza, huyu ndo anajulikana kama financial manager. Okay, anaendelea kusema he is the one of the member of top management team, kwamba huyu yeye ni mtu ambaye ni miongoni mwa management team, wale senior management. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwao, yeye yupo katika nafasi hiyo. Okay, twende tukatizame function zake ama hizo roles za huyu financial manager ni zipi. Ya kwanza kabisa anasema forecasting financial requirements, kwamba ni forecasting financial requirement, kuforecast mahitaji haya ya kipesa, kwamba tuangalie inakuwaje. Anasema this is the primary function of a finance manager, kwamba hii ndio kazi ya msingi kabisa ya huyu financial manager, ama ya mwanzo kabisa ambaye anafanya huyu financial manager. He is responsible to estimate the financial requirement of a business concern, kwamba yeye anahitajika kuestimate, kukadiria hizi financial requirement za business kwa ajili ya mwaka ujao, kwa mwaka ujao itahitajika tuwe na kiasi fulani ama mauzo yetu yafikie kiasi fulani. Hayo mauzo yatafikiwa vipi? Kwa hiyo yeye ndo anabidi aestimate kwamba kiasi kinabidi kipatikane kiasi fulani kwa ajili ya kukidhi hayo mahitaji kwa ajili ya kipindi hicho kinachofuata. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa kazi ya huyu financial manager. Lakini anaendelea kwa kusema he should estimate how much finance required to acquire fixed asset, kwamba anabidi aestimate ama akadirie kwamba ni kiasi gani ambacho kitahitajika kwa ajili ya kupata hizi fixed asset, ku acquire hizi fixed asset, and forecast the amount needed to meet the working capital requirement in the future. Lakini pia inabidi awe responsible kwa ajili ya kukadiria ama kuestimate matumizi, kuestimate kiasi ambacho kitatumika katika matumizi haya working capital, matumizi ya madogo madogo ambayo ni daily activity of the firm. Kwa hiyo hilo ni miongoni mwa jukumu la financial manager. Jukumu la kwanza kabisa ambalo nasema ni forecasting financial requirements of the firm. Tunaendelea katika role namba 2 ambayo ni acquiring necessary capital. Ya pili anasema ni ku acquire necessary capital. Katika maelezo anasema after deciding the financial requirements, baada sasa ya kuamua hapo juu ama ya kutafuta hizo financial requirement akatambua kwamba zitakuwa vipi, anasema the financial manager should concentrate on how the finance is mobilized and where it will be available in order to obtain funds for the firm's operation and investment and seeking the best balance between debt or borrowed fund and equity. Kwa hiyo hapo katika acquire necessary fund anasema baada sasa ya kutambua sasa zile requirement hapo juu, kwa hiyo financial manager anahitajika concentrate on how finance is mobilized and where it will be available, kwamba inabidi sasa atambue hicho kiasi cha pesa ambacho tumeshakiplani hapo juu, inabidi ama kitapatikana sehemu gani na tutakipata vipi hicho kiasi cha pesa for the firm operation, kwa ajili ya matumizi mbalimbali ambayo ni ya organization, And investment and seeking the best balance between borrowed or between debt or borrowed fund and equity, lakini pia kutafuta best balance ambayo ipo kati ya equity na debt au borrowed fund, ambayo tulisema hapa juu, pale juu kabisa mwanzo tuliongea katika zile finance function kuhusiana hii na hii debt na hii equity, kwamba inabidi atafute balance ambayo tunasema ni ile optimum capital. Kwa hiyo inabidi ile optimum capital aiplan ama aitafute ajue inapatikana vipi. Ni hapa katika acquiring necessary capital. Hiyo hapo imeeleweka nadhani. Tunaendelea na role nyingine ambayo ni role ya financial manager. Anasema ni capital budgeting decision, lakini pia ana jukumu la kufanya capital budgeting decision. Anasema the finance manager must carefully select best investment alternative and consider the reasonable and stable return for the investments. Kwamba huyu financial manager must carefully select best investment alternative, anatakiwa achague zile alternative za investment ama zile project azichague kwa umakini zaidi, and consider the reasonable and stable returns for investment. Achague zile project ambazo zitakuwa zina return ambazo zinaeleweka na zitakuwa na faida katika hiyo kampuni ama hiyo organization. Anasema that means investing the firm's fund in projects that provide high return, kwamba kuwekeza firm fund, zile pesa za organization katika zile projects ambazo zina provide high return, ambazo zinaleta faida kubwa in relation to their risk. Lakini kutokana na risk kama tulivyozungumza katika subtopic za juu hapo kwamba ile project ambayo itakuwa na return kubwa ndio project ambayo pia itakuwa ina riski kubwa. Kwa hiyo inabidi awe ama achague project ambazo zitakuwa zina return kubwa, lakini pia hata riski yake iwe uwezekano wa kupatikana riski ni mdogo na return iwe ni kubwa. Anaendelea kusema the finance manager must concentrate to principles of liquidity and profitability while investing capital. Kwa hiyo inabidi awe makini na hivi vitu viwili ambavyo ni liquidity, tulishazungumzia liquidity, awe kuna kile kiasi cha pesa ambacho kinakuwa kinapatikana kwa ajili ya matumizi madogo madogo, ina maana ile cash iwe available, and profitability while investing capital. Lakini pia inabidi aangalie profitability wakati ana invest, anaangalia je, uwezekano wa kupata faida katika hii project ni mkubwa ama ni mdogo. Lakini pia role nyingine anasema ni cash management. Anasema present day cash management play a major role in the area of finance, kwamba cash management ina play part kubwa katika hii sehemu ya finance because proper cash management is not only essential for effective utilization of cash, kwamba hiyo proper cash management unaposimamia vizuri hicho kiasi cha pesa, kwamba kuna kiasi ambacho kipo available muda wote katika biashara, sio kwamba kitasaidia katika effective utilization of cash, sio kwamba kitasaidia katika matumizi tu hayo ya organization, but it also help, pia kinasaidia to meet the short liquidity position of the firm. Kuna muda kiasi kinahitajika cha pesa kiwepo katika organization. Kwa hiyo kama hakitakuwepo, ile position ya biashara pia inaweza ikafanyaje, ikayumba. Kwa hiyo kuna muda inabidi biashara iwe na kiasi ambacho kitatumika katika matumizi haya madogo madogo ama hizi investment ndogo ndogo kwa ajili ya kutunza ama kulinda hii nini position ya firm. Hiyo ni katika cash management decision ama cash management ni jukumu la huyu role, ni jukumu la huyu nani, financial manager. Kwa hiyo hizo ni role of financial manager.